Kwanza Zuchu yuko vizuri sana. Watu wasichokijua kuhusiana na Zuchu. Zuchu, na tunatakiwa sasa tujue leo kuwa Zuchu kipindi anaenda kudate na Nasibu, yeye Zuchu ni ana watu. Afu ukiacha pia ana watu, yeye yule ni mtu mzima, kwa anajua kabisa ninachokifanya ni kizuri au kibaya. Alafu sidhani kama Zuchu anaweza kuamka asubuhi akachukua mkono wake akauweka kwenye moto ukawa unaungua, afu akawa ameweka pale pale. Ukiweka mkono kwenye moto ukiunguza utatoa. Kwa hiyo unapomuona vitu vyote vinavyoendelea mtandaoni, mimi hadi jana nilikuwa naye, tulikuwa kwenye show ya Jux. She's so happy. Na kuna vitu naye anaviona kwa bwana wake, nilibidi avione kwa sababu Zuchu adeti na Juma, adeti na Saidi, anadeti na Diamond Platnumz. Star East Africa, Star Africa duniani wanamjua. Kwa hiyo kitendo cha Nasibu kuwa vile, kuwa na kalma ile, yeye ndio alokuwa mtu wake wa pembeni. Kuna vitu inabidi avikubali. It's either Nasibu anafanya au vingine afanye. Lakini kwa sababu yeye ameamua kuwa kwenye mahusiano na Nasibu, kuna vitu inabidi avikubali. Kama ngoma haviwezi hivyo vitu, the time anatongozwa atakuwa angalie kwa upana huo, kwa mimi bwana sitoweza. Lakini hadi ameingia na yupo, sio ana miaka 4 leo. Na maneno sio kama amesema leo, amesema jana, ametokea, yanatokea na yatazidi kutokea na hayatoacha kutokea, kwa sababu Zuchu ana date na star mkubwa kumliko yeye. Ukija upande wake yeye pia naye ni kioo cha jamii, ni star mkubwa hapa Tanzania, East Africa, na kila mtu anamjua. Kwa hiyo ukiwa tu maarufu, I think good comments zinakuwa ni chache kuliko bad comments. Hapo sasa hivi watu wanasema Zuchu sijui kwa nini haolewi, anateseka. Mimi na wewe hatujui. Zuchu anakaa na Nasibu wenyewe wawili. Wanavyopeana hatuvijui. Mimi naweza kwa nikawa rafiki yake Nasibu nikamshauri, kumshauri, lakini siwezi kumpa ushauri wa kumzidi Zuchu, kwa sababu Zuchu na Nasibu wanashauriana wakiwa ndani ya shuka, hawana nguo. Ila mimi na wewe tutavaa hapa matisheti ndio nitaenda kuongea naye. Kwa naweza nikaongea naye akaniitikia kweli, lakini anapokuja na bwana wake wakaongea bila nguo ikazidishiwa uzito. Kwa yeye tu furaha yake anajua yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, na sisi kama watu wake wa karibu tunamsupport. Siwezi nikaja nikamwambia Zuchu sijui achana na Nasibu sijui nini, kwa sababu huyo mtu anaweza kuwa anamshauri achana na Nasibu, yeye akawa anamtaka Nasibu. Na yeye imetokea kwa watu zake labda wa karibu walikuwa wanamwambia achana naye, wakatembea na bwana wake. Kwa yeye mwenyewe apigane vita vyake, akija kuona kashiba kuendelea aendelee. Amechoka ataacha, na sisi tutamsupport in anyway.
Lakini vita anavyo.
Yale ni mahusiano ya watu maarufu. Kina Jay-Z na kina Beyonce hatuvioni huko tu, lakini yani huko ndani lazima kuwe na moto. Wewe umekuwa kwenye familia ya baba na mama, kama hujakuwa ulikuwa unaona baba yako na mama yako enzi hizo, haina Instagram, haina Taifa Habari, na walikuwa moto. Sembuse wao wanaonekana, ukiingia Instagram utamwona Diamond, ukiingia huko utamwona wapi? Diamond anakutana na wanawake ngapi? Zuchu anakutana na watu wangapi? Kwa ni lazima yani hayo mambo ni lazima yawepo. Hauwezi ukasema eti Diamond malaika ataamka sio kama mtume asifanye kibweka. Yule ni star, vibweka vitakuwepo. Zuchu naye ni star, vibweka watafanyiana. Ni wale ni familia yao, ni vibweka.
Nasibu anampiga sana matukio mwenzake.
Speaking of matukio, ndio hapo tunaita sasa kwenye vibweka. So wameshakubali kwenye kuwa wao ni celebrity no matter what. Ni aumie, ila kikubwa tu awe na amani, ana enjoy mapenzi yake, anamuenjoy mpenzi wake, yani afatilizie huku. Akitaka kusikiza hizi nani amesema huyu anataka ata lose. Ila she's happy.
Umesema hapo kuhusu kusikilizia watu wanasema nini. Nimekumbuka hapo kuhusu voice note za mama Zuchu leo ambazo zimevuja, ambazo alimtumia mtu akimuonya kwamba amechoshwa na maneno ambayo watu wanamtupia Zuchu kwenye mitandao na anahisi imefika mwisho. Unahisi mama Khadija Kopa alikuwa sahihi kuzungumza vile public?
500% alikuwa sahihi. Kwa sababu unavyoongelea Khadija Kopa hapo umemtaja cheo chake. Ukija kwa Zuchu amuite Khadija Kopa kama Khadija Kopa ni mama yake. Na wewe sidhani kama mtoto hautovumilia mama yako kuongelewa vibaya. Sidhani kama mama atajisikia vizuri mwanae akiongelewa vibaya. Alafu mnavyoviongea at least viwe vina relate na ukweli au vina ukweli. Most ya watu wanaomuongeleaga ni wanamuongeleaga tu kwa yani watu wengi sana wanaomuongelea hawamjui. Hawajaita kupata nafasi ya kukaa naye. Mimi mwenyewe naweza nikaa na Zuchu ukapiga naye story leo, ukaja kushangaa story yake kesho ukashangaa, huyu sio Zuchu mimi ninayemjua hata kwa uchache. Sijui unaelewa. Zuchu ni msichana aliyolelewa kwenye maadili ya Kiislamu totally, aigizi. Sijui unaelewa? Ana heshima, ana upendo ambao yani mtu mwenye upendo na karima yake aliyopewa, yani ni unaviona hana haja hata kujificha. Kwa hiyo kwa mama mtu kuongelea kitu kama kile ni nafasi ya, kwa nafasi yake, yani ni Amefanya vizuri. Tena labda mwingine angekuwa mama mwingine angefanya labda extra more than Hadija alivyofanya. Yaani nimesikia hiyo voice ni vizuri. Yule ni mtoto wake. Kwa hiyo unapomsema Zuchu, usitake yani uwe na uadui wa Zuchu afu ukapatana na Hadija, ni uongo. Yeah.
Ni mama yake.
Ni mama yake. Kwa hiyo vingi vinavyotokea vinamuumiza.
Unawishi Mungu akikupa uhai mwaka huu, shughuli gani ambayo unatamani uhudhurie ambayo itakuwa ni ya wawili sasa wapendanao ambao watu maarufu?
Na mwaka huu Mungu akitujalia nihudhurie kwenye shughuli ya Zuchu na Diamond. Mungu akijalia ya sana.
Tamanio lako.
Na soon
Tumeona jana bwana tunaambiwa limesitishwa kwanza. Na wewe umepata hizo taarifa?
limesitishwa.
Familia yako kwamba swala la ndoa kabla ya Ramadhani.
Hakuna jambo kusitishwa, wale wenyewe ndo wanaamua. Tunaweza labda tukaongea mimi na labda washaoana, unajuaje? Sijui Waislamu hatuna mambo mengi eh? Yaani anaweza Nasibu akamuoa Zuchu kitandani. Waislamu si hamna sijui habari muende mkafanye sijui misa, sijui mkasome mafundisho mkafanyaje? A. Sisi dakika moja tu kitendo akisema mimi fulani fulani nimekuoa imeisha. Na anaweza wao wakafanya lijulikane au lisijulikane. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua. Tunaweza tukasema sisi tuko hapa, kumbe wenzetu wako kule. Labda sasa hivi wanatembea mke na mume, unajua. Kwa hiyo hujui kabisa.
Sema washaoana.
Inawezekana. Kwa sababu wale Waislamu hawana mambo mengi, yani hawahitaji process ndefu kufunga ndoa. Ila tu mimi naamini muda bado hujafika, na ukifika vitatokea. Alafu hakuna kitu kizuri kama kila kitu kija kwa muda wake. Sasa hivi hata kama Zuchu atataka eti ndio aolewe, maybe ataolewa kwa sababu ya pressure ya Instagram na watu na wichi wanaomuongelea hawamjui. Alafu yani kuna muda pia wanayemuongelea anawazidi kila kitu. Sio anatakiwa tu relax. Kama ilipangwa yeye ataolewa na Nasibu itafika ataolewa. Ataolewa hata akiwa maiti ataolewa. Ili kama ile ndiyo riziki yake ya wao kuoana. Na sio tu tuiweke kwa Zuchu kama ilipangwa, hata Nasibu kama ilipangwa amuoe Zuchu atamuoa. Kwa sababu Zuchu mwanamke mzuri. Hey.
Mzuri.
Ni mzuri na yeye Nasibu pia ni ndoto yake kumuoa. Sio tu kwa Zuchu. Yaani hata Nasibu pia naye anatamani kumuoa. Labda Zuchu ndo hayuko tayari. Wewe pia hujui.
Niliona moja ya posti ya mtu anasema kwamba kwa nini kwenye harusi ya Hamisa, kwenye shughuli ya Hamisa kuna watu wanapania kama wapendeze kumzidi bibi harusi. Watu wakamention pale za Elisa na Manara kwamba walipania, walitaka wamzidi Hamisa na nini. Wewe pia uliziona hizo, yani ukiwatoa kwa wanaume labda kwa watoto wa kike, wapo ambao walipania kwamba wanaenda kwenye ile shughuli ili waonekane wamependeza kuliko Hamisa.
Yes. Na Hamisa mwenyewe hata kwenye group alikuwa anataka hivyo. Yaani Hamisa watu wasiokuwa kwenye group ndio watakuwa hawakuelewa, lakini Hamisa kwenye group alikuwa ana insist watu wapendeze. Ndio maana kulikuwa kwenye group yake ya harusi aliweka hadi coordinator anaotumia mishono, anayetuma sijui design za nini. Kwa hiyo mwenyewe pia naye alikuwa anataka vile. Kwa hiyo akina Zailisa walijibu Hamisa alichokuwa anakitaka. Yes. Yeah.
Imepita shughuli ya Jux bwana na Priscilla ulihudhuria, lakini shughuli ya Hamisa na wote ni watu wako wa karibu sana. Ni jambo ambalo limekufurahisha sana hususan kwa Hamisa, maana ni mtu ambaye tunaona kuna pande mbili sana, ni wanasema wachawi ni wengi watu wema ni wengi. Tukianzia kwenye harusi ya Hamisa, kuolewa kwake, binafsi umeipokeaje? Lakini wale sasa wachawi wanaorusha, najua unakuwa unapita sana kwenye mitandao unaona hivyo vitu.
Hamisa kwanza tunamtakia maisha mema. Unajua Hamisa ni celebrity Tanzania, mwanamke mzuri, mpambanaji, mfanyabiashara. Na speaking ya kusema maneno watu wanaongea, waliyaongeaga hata kabla akiwa hajaolewa. Kwa hiyo hapa sasa hivi anachotakiwa ajali tu kuwa ameolewa na kwa mtu tunaoamini anayempenda. Hicho tu. Kwa hiyo sisi tunachomwombea akakae maisha ya amani na furaha kwenye ndoa yake. Alichokifanya sio kitu kibaya, ni ndoto ya kila mwanamke kuolewa. Ila kuna wengine wanataka kuolewa labda muda hujafika. Wanasema kuolewa kwa sisi Islam ni riziki eh. Kwa hiyo riziki yake imefika, ameolewa, kafurahia ndoa yake, tena ameolewa akiwa kijana mdogo na ameolewa akiwa ana kila kitu. Kama yaani mwanaume wa Hamisa hajamuoa Hamisa kusema amemkuta kuna kitu atamlingishia. Kamkuta anaendesha gari nzuri, ana maofisi mazuri, ana jina kumliko. Kwa hiyo yani yes, it's blessed kwake. Yeah. Alichobakiza hapa ndio hivyo, ana mtoto, yani ana kila kitu cha mwanamke anachohitaji. So it's good kwake.
Shughuli ya Hamisa umeiona vizuri kuanzia imeanza, kuanzia kwenye magrupu huko na nini mpaka imetimia. Story ni nyingi bwana, watu wanakataa kuhusu mahari ya Hamisa na ng'ombe waliotolewa bwana. Watu wanasema ng'ombe wamekodiwa Vingunguti.
Sasa hapo ndo tunarudi pale pale kwenye binadamu anavyokuwa anaongelea kitu. Yaani sisi wa Tanzania tuna tabia hivi. Naweza mimi nikapost hii saluni yangu, alafu mtu akaja kwenye ile point ya kufikiria huyu amewezaje Kumiliki saluni hii. Inabidi ajitengenezee maneno ambayo yeye atampooza. Kwa hiyo unavyotaka sasa uje kupambana na kila neno la mtu, yeye ndo anaijua. In fact itakuwa hata kama aliigiza, aliigiza kwa ukubwa wake. Yaani ilibidi aigize ili mradi afike pale. Si umeelewa? Yaani alijiona mimi hata kama sitopewa ng'ombe 30 ila natakiwa niigize kwa sababu mimi thamani yangu ya ng'ombe 30. Kwa hiyo pia atakuwa hajakosea. Na kama hata pia hajaigiza hakuna alichokosea. So it's fine. Kwa angefanya labda kitu cheap ningesema amekosea. Lakini kajivaru. Kujivaru ni ndoto ya kila mtu. Yaani mimi mwenyewe pia naweza hapa nikatoka sasa hivi nikakwambia naenda kununua gari milioni 500, nimenunua gari milioni 100. Hiyo ni how mimi najibrand. Hamisa ni star. Hamisa ni mzuri, ni mwanamke mzuri, kila mwanaume anatamani kuwa naye. Huwezi kuniambia angeletewa hata ng'ombe mmoja wangesema. Wangeletewa ng'ombe watatu wangesema. Kaletewa ng'ombe 100 sijui na ngapi wangesema.
Anaolewaje kwa ng'ombe mmoja?
Ameletewa 50 watasema. So yani yeye anatakiwa tu awe ready, ila yeye ndo anajua na nafsi yake. Na pia hata kama ikiwa amedanganya, hajafanya kitu kibaya, kwa sababu yeye amejivalu kwa namna ile. Alitakiwa ajivalu kuwa mimi thamani yangu ya ng'ombe 80, kuwa niliwakosa lakini nimewatengeneza wamekuja. Maana hata kuwakodi ng'ombe watoe vingunguti waje waswagu wafike, sio issue ndogo. Kwa hiyo it's good for her. Kila kitu ni kizuri kwake. Yeah.
Sawa bwana Anko T, tumezungumza sana ya watu, turudi kwenye yako bwana. Kuna mambo yanakuwa sometimes yanaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, nyie pia mnachangamshana, kurushiana vile na vile. Inakuwa tu ni kwa sababu ya mitandao ya kijamii au kuna userious wa kuwa hamko sawa? Tukianzia kwa Koe na Gigymoney. Wanasemaga watu maarufu wanakuwa na mambo mengi. Sasa inawezekana ikawa tu zile ni heka heka za kuweka mitandao sawa.
No. Mimi siko naye sawa kweli. Na ni muda mrefu, ni muda mrefu.
Serious. Zamani mlikuwa karibu.
Unakuwa karibu na mtu alafu unaambiwa unavyokuwa mtu anavyokuja kwenye maisha yako kuna vitu viwili unatakiwa uchukue. Maybe ujifunze au yani maybe ujifunze kwa kuwa naye au kuona anachokifanya wewe kama wewe kipo mmoja anapita huku mwingine anapita kule. Ndio hivyo ilivyotokea. Kweli alikuwa na hakuwa hivyo mtu wangu, alikuwa mteja wangu. Manake speaking of urafiki, mimi rafiki zangu wanakuja nyumbani kwangu na Gigi hajawahi hata kulala nyumbani kwangu. Hajawahi hata kusema eti amekuja hivi namsubiria sio aje kula nyumbani kwangu, hajawahi. Hata hapa tunavyokaa ukimuuliza mimi nakaa wapi hapa juu. So she's not my friend. Alikuwa mteja wangu na mimi nakuwa na kauli nzuri, nakuwa na upendo na wateja zangu. Yes, hajawahi kuwa na nafasi. Mimi ukiongelea rafiki yangu mwanamke Ceci, she's my friend. Yes.
Mlishindana kibiashara tu au kuna vitu vilitokea?
Tulishindana naitwaje kwa Kiswahili fasaha? Tulishindana mienendo, tulishindwana mienendo. Ahiba zetu hazikae sehemu moja, tabia zetu hazikae sehemu.
Pia.
Maybe kuna vitu tuna share sana, lakini kuna vitu hatuko sawa sana. Kwa hiyo tunavyoforce kuwa karibu ni kuja kutaka kuchomana visu.
Ingia hapa ndani nikachungulia nikasema da, ukiachana haya mawigi mawigi na kila kitu, decoration na hii ofisi, itakuwa ni hela nyingi sana umetoboka. Si mchezo.
Yeah, sio mchezo.
Milioni 50 inawezekana hiyo. Yaani ukiacha nywele hizi
Bila nywele, bila chochote, around kama milioni 550. Yaani tunaongelea furniture na hii space, toa kodi pia. Yes, decor sijui nini na nini, kama milioni 550.
550. Fika mlangoni tu nikasema si mchezo, umeweza.
Mbili fulani hivi. Asante sana.
Na mtaji wa mawigi haya na nini ni wa shilingi ngapi labda ambao ulianza nao au ambao upo nao mpaka sasa?
Mawigi the time naanza nilianza I think ilikuwa dola 10,000. Kwa sababu mimi kipindi naanza kuuza mawigi nilianzia Dubai. Na kipindi niko Dubai nilikuwa nafanya kazi nyingine, lakini the time naingia kwenye mawigi rasmi ilikuwa kama na dola 10,000, which ni milioni, that time ilikuwa kama milioni 22 sijui ya bongo. Kwa sababu nywele zangu za kwanza kabisa nilikuwa naenda nauzia rafiki zangu. Rafiki yangu kama unamjua Sesi wa Lukamba. Kwa natoa nywele Vietnam na Indonesia, nikija narudi Dubai. Kwa hiyo Sesi ananunua baba mawigi matatu manne ananiletea rafiki zake tunauza. Naweza nikaja baba na mawigi 8, 10 hivyo. Yes.
Wigi la hela ndogo kwako hapa ni shilingi ngapi?
Milioni moja, milioni moja.
Ndio wigi la chini kabisa.
Kabisa. Bob milioni 1.
Milioni 1.
Kabisa.
La juu kabisa.
It's depend na mteja anataka nini, lakini zipo nywele zina, ujue nywele hizi zinatokana na mteja atataka nini. Kuna nywele zinafika, unaweza uhitaji wa mteja nywele yake ukaikuta sokoni dola 15,000. Kwa hiyo it's depend na mteja, lakini so far tumeuza nywele Hadi milioni 16, 18, yes. Tunaagiza hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.